Naam bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa unakubaliana na mimi. Story kubwa ama story ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako vinywa vya watu, kunako mitandao mingi ya kijamii sambamba na magazeti mengi, ni ile story ambayo inahusiana na Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Na taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu zinasema kwamba muda wowote kuanzia sasa Feisal Salum anakwenda kukutana uso kwa uso na bosi wa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba GSM. Na taarifa hiyo inasema kwamba hii inatokana na mara baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuthibitisha kwa mara ya pili kuwa Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anatakiwa kurudi kambini baada ya kukata rufaa akikataa maamuzi hayo, maamuzi ambayo yaliyotolewa, maamuzi ya kwanza kabisa yalitolewa Januari 6 mwaka huu mara baada ya mvutano wa miezi kadhaa, miezi kama miwili hivi, kuhusu masuala ya kimkataba kati ya mchezaji huyo Feisal Salum alimaarufu kama Fei Toto na klabu ya Yanga. Jumatatu ya wiki ijayo huenda ikawa mwisho wa sakata lote, ambapo kiungo huyo anatarajia kukutana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na mfadhili wa timu hiyo Ghalib Said Mohamed ama GSM kuweka mambo sawa. Hiyo ni mara baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kuthibitisha kwa mara ya pili kuwa Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anatakiwa kurudi kambini baada ya kukata rufaa akikataa maamuzi hayo namna hiyo ilivyotolewa ya awali ya Januari tarehe 6 mwaka huu, ambapo Yanga ilimshtaki kiungo huyo kwa kosa la kuondoka kikosini ambapo bila makubaliano ya pande zote mbili, huku akilipa faini ya shilingi milioni 12 kama pesa ya kununua mkataba wake na mshahara wa miezi mitatu. Kitita hicho ambacho Yanga ilikataa na ilimrudishia. Baada ya kamati kumtaka Feisal Salum arudi Yanga, nyota huyo ameendelea kuweka msimamo wake wa kutocheza kwenye timu hiyo, huku mara ya mwisho akipiga hodi TFF kutaka kuvunja mkataba wake. Sasa anaenda kukutana na Rais Hersi na GSM ili kumalizana kikubwa uso kwa uso. Moja ya chanzo cha kuaminika kabisa limesema kwamba kikao hicho kitakachofanyika kwa siri kubwa kitakuwa na ajenda mbili hadi tatu, ambapo ya kwanza ni GSM kutaka kumwagia mkwanja mrefu mchezaji huyo ama kuboresha mkataba wake maradufu zaidi ya ule wa kwanza ili abaki Yanga. Lakini ajenda ya pili ni kuzungumza namna Feisal anavyoweza kuvunja mkataba wake na kuambiwa kiasi gani cha fedha ambacho anapaswa alipe, walipe wanajangwani hao ili kuondoka kwa amani. Katika kikao hicho Feisal Salum atakutana kwanza mwenyewe na viongozi hao wawili ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na mfadhili huyo GSM, kisha jopo la wanasheria wake nao watakutana kwa muda wao na klabu ya Yanga wakati huo ili kuweza kulimaliza hilo. Hata hivyo, chanzo chetu cha taarifa hii kimetupenyezea kuwa kivyovyote vile Feisal Salum hana hamu yoyote ya kurudi Yanga na hataki kujumuika na kikosi cha kocha Nasri Nabi kutokana na vitendo ambavyo alivyoweza kufanyiwa tangu sakata hilo limeanza, huku Yanga ikiamini itamtumia tajiri GSM atakayemwaga pesa ndefu kumshawishi mchezaji huyo abaki mitaa ya Jangwani. Inaonekana moja kwa moja kuwa tajiri wa klabu ya Yanga GSM bado anamhitaji Feisal Salum, na ndio maana ametaka tukutane kuongea. Yupo tayari kumlipa pesa atakayotaka ili asiondoke, ila hapo hapo Fei mwenyewe hataki tena kwenda Yanga, na atatumia kikao hicho kutoa dukuduku hilo na kuomba msamaha ili wamwache kiurahisi. Tunatarajia kikao hicho kitakuwa cha mwisho na kutamatisha kabisa issue hii, na tuna imani kabisa tunakwenda kuimaliza kwa kupata suluhisho la kila kitu, kilieleza chanzo chetu na kuweza kuongeza. Upande wa mchezaji upo tayari kulipia mkataba uliobaki pamoja na faini itakayoweza kutozwa kutokana na kutokuwepo kambini kwa kipindi chote hicho ambacho hakuwa kambini. Na kama Fei ataruhusiwa kuvunja mkataba, huenda akalipa pesa zaidi ya shilingi milioni 112 aliyoingiza mwanzo kwenye kaunti, lakini pia kama atabaki kubaki basi atalipwa mara 3 hadi 4 ya mshahara wake wa shilingi milioni 4.7 aliyokuwa analipwa mwanzoni. Bana, hiyo ni taarifa ambayo tulizamilia kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na GSM Engineer Hersi Said kwenda kukutana na Feisal Salum kwa mara ya kwanza. Ifahamike tu ya kwamba wao hawajaweza kukutana na Feisal Salum tangu sakata hili liweze kutokea. Kwa mara ya kwanza Feisal Salum aliweza kuleta vuguvugu akiwa pale kwenye makao makuu ya TFF, na mara ya pili aliweza kwenda tena pale pale TFF akiwa na nyongeza ya mawakili ama wanasheria, mwanamama yule Jasmine, mwanamama mbobevu kwelikweli ambaye alikuwa ameongozana naye kwa mara ya pili kwa ajili ya kwenda kutaka shauri hilo la kuweza kuvunja mkataba. Taarifa ambazo washabiki wa klabu ya Yanga, washabiki ama wapenzi wa klabu ya Yanga wanasubiria kusikia hapa ni kwamba jinsi gani kikao hicho kitakwenda kufanyika ama maamuzi ya kikao hicho yatakuwa ni yapi. Je, Feisal Salum atakubali kwa mara ya kwanza kuendelea kusalia Yanga mara baada ya kukutana na bosi ama tajiri wa klabu ya Yanga GSM na kuweza kumpa kitita cha maana, ama ataendelea kung'ang'ania na msimamo wake kutaka kuondoka kwenye klabu ya Yanga? Hakuna anaye. Mwisho wa siku tuweze tu kusikilizia kipi ambacho kitakwenda kutokea mara baada ya Feisal Salum kuweza kukutana na viongozi hao wa klabu ya Yanga. Na ifahamike tu ya kwamba siku mbili pekee zimeshatimu tangu kijana huyo Feisal Salum aweze kwenda Maka kwa ajili ya zoezi zima la Umra. Waislamu watakuwa wanafahamu nini maana hiki kitendo. Juzi kati bwana Feisal Salum kupitia kwenye moja kurasa zake za Instagram aliweza kuposti picture na video clip ambayo alikuwa anamuonesha ipo kule Maka, maeneo ya Saudi Arabia, akiwa anafanya mambo mazima ya Umra na katika moja na mbili ya kuweza kumwabudu Allah na kuweza kumtukuza ama kuweza kutaja sifa zake. Komenti zilikuwa nyingi sana mara baada ya Feisal Salum kuweza kuposti picha ile. Kila mtu aliongelea kwake kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kimepostiwa. Kama unavyofahamu, msafara wa mamba na kenge wakosi, wapo watu ambao waliweza kumsifia Feisal Salum baada ya kuweza kufanya kitendo kama kile cha kwenda kule Maka kwa ajili ya kuweza kufanya ibada kama ile. Vivyo hivyo wapo watu ambao waliweza kumponda na kumwona kwamba amefanya kitendo cha kijinga ama kitendo ambacho si kizuri kiungwana. Kwa wale ambao walichoona kwamba amefanya kitendo si kizuri, ni hii kutokana na mara baada ni wale wale ambao walikuwa hawana mapenzi ya dhati na Feisal Salum, ama naweza nikasema kwamba ni watu ambao wanachuki na Feisal Salum. Wengi sana walisema kwamba umekwenda huko kwa ajili ya kwenda kujishusha kwa Mungu, ili mradi tu uonekane kwamba vile ni mtu ambaye umeonewa. Lakini kubwa zaidi, waliomsifia waliweza kumpongeza. Mmoja wa watu ambao waliweza kumsifia na ni mchezaji kutoka kwenye klabu ya Simba, Saido Ntibazonkiza. Yeye aliweza kusema mashallah, kwa maana kwamba amempongeza kitendo ambacho Feisal Salum alikuwa amekifanya. Hii inatokana na yeye mwenyewe Saido Ntibazonkiza alishawahi kwenda kule Maka kufanya ibada kama hiyo. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao wameshawahi kufanya kitendo kama hicho ni pamoja na golikipa nambari 1 wa klabu ya Yanga, Screen Protector Djigui Diarra, mmoja wa magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali. Mali kule wanamuita jina la Kamanda. Hivyo ndo jinsi ambavyo Feisal Salum alikuwa ameweza kuposti picha akiwa maeneo ya Maka. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, yapi maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza? Maoni yako ni yapi kuhusiana na Feisal Salum kwenda kukutana uso kwa uso na rais wa klabu ya Yanga sambamba na bosi ama naweza nikasema mfadhili wa klabu ya Yanga GSM? Unahisi kwamba kweli Feisal Salum anakwenda kukubali ofa ya GSM ama anakwenda kushikilia msimamo wake kutaka kuondoka? Tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki tumekizungumza. Weka comment yako chini hapo na alafu ikihitajika tuijibu, bila shaka tutaijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.